Sana hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana,
Imeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia nimeumia Baba Eh.
Mungu wangu nisaidie,
Mbona nahisi
mbona umeniacha sana?
Umeniacha sana,
Hili nimeumia
nimeumia
nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Umeniacha sana,
Umeniacha sana,
hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
nimeumia
Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo.
Vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Asante, mnapoendelea kuweka neti na wanaotembea kwa njia mharakishe, mnapeana nafasi, wengine wanaweka tena.
Achana, itatengenezwa.
Asante, hiyo shughuli imalizikia haraka.
Uninue kwa imani nisimame, nifanye mema yote. Ewe nisimame, nifanye mema yote. Ewe Bwana
Mulembe abana babo bosi bakakhukwala atali omwana wenywe uchende nomulembe, olekhela abana omulembe, olekhela omwana wenywe omulembe, litala lilyo kasie.
Asante Yesu mwana Nyasaye nobukasu wechingabasi abana babo babana basiani bare khusamwana makhono karukwana karukutila khusamwana Nyasaye okukasa wikule chinjila cha abana Nyasaye olekhela abana omulisa yomba koso bafunika namachayi akashetani Nyasaye
Asante sana. Nafasi.
Kuna mtu mwenye ana request kumuona kwanza. Kuna mwenye
Mama kwenya kuchei. Eh?
Muzilie.
Wajukuu wote wanahitaji pale kwa hema mahali tuko na mwili, wabebe waleta hapa katikati. Wajukuu wote.
Nataka niseme hivi, hili hema ambalo liko mbele yangu, narudia, hili hema, waliofiwa wanaletwa hapa, waliofiwa wanaletwa kwa hii hema ambalo liko mbele yangu. Kwa hivyo kama umeketi hapa, tafadhali utoke. Hao ambao wameketi hapa watoke.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Bendera. Bendera.
Basi naomba tusimame, naomba tusimame kwa ajili ya heshima. Heshima sio utumwa.
Ano nanyola Sabu wikhaye mwiyembe mula. Namureba, mundu Mister wangu anachiena? Namureba wenyere mbwena? Namulekhela eripoti yaba nali nayo. Kwa hivyo, khumenya bulayi nende Sabuloni. Ne ndayanja okhwinianga obuwa bwomundu ofwiye nende abakhusikala nabo. Sikila noinia omundu ofwiye yachichanga. Nabakhusikala nabo yaba, ninjila mula naba ufukile obusuma, noli neinjala, nakhubolela wapaka ango ula, chakhuwesie. Bwana asifiwe. Kha bandu banje ba ango ano bosi pe, nabalayi, khumenya nabo bulayi. Two, esindu sikosanianga cherani ne bindu bitaru: omwana, ingokho, nende ing'ombe. Lakini ano ifwe khwamenya bulayi. Khulikho nende bikwaso khubindu ebio tawe. Omundu nakosea oundi, nakhola sina, nasaba obubeli. Khandi anda yachira Sabu, mulembana ninaye saino, mukamba yaichacha ingola nabola mureme, kala kabe akamukoloba. Khulekhane namang'ana ko khumenya singa khwamenya khasocho. Kwa hivyo, Sabu nomundu omulayi.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Jehova. Niko na lisali moja, jinsi nimeelekezwa na anayesimamia programu ya siku hii ya leo, na ninasihi ya kwamba ninapokuita mahala hapa, tafadhali fuata tu nidhamu. Huyu mzee alikuwa mzee mkubwa. Hakuna auntie, hakuna mandugu za mzee wale wako mahala hapa, nasihi.
Mama wefwe Juliana and the family, libukana lia Nyasaye, oburu bwali nende bosi pe abali hano, kwaya tsiosi, nende abekho bosi, musiesie mulira lia Yesu mulembe bosi. Mulembe khandi. Sinjiye hano, murandole singana omukambi tawe. Mwana wefwe. Historically, Amatang'u bano, mundu alangwa Siminywi, mundu asila batititi nende samwana, bamenyanga Sirulo. Ango wa Khakuli ali hala, Khakuli Wesa. Niyo Asiminywi yarula niyetsa hano. Ma mukola Khakuli nende ahefwe ni halala. Kho bali khuchisania nende Khakuli matukhu kene kala nende Wesa. Amaloba kali ino, sikila naye Wesa yarula ino. Nababolela lwanzile ino nyolekho liloba, nenywe mutsie mubukule amaloba kandalekha erwanyi. Ma nibetsa ino mwibanda ino, na origin yabwe nabasirulo. Bwana Yesu asifiwe. Amatang'u nomundu wakhumenyere naye bulayi, singana indugu yanje, khandi waimbukula singana ndugu kabisa. Ango ano, amang'ana ngaliyo amanya yanangakho, yebililakho Sabuloni wasie uyu, yanangakho ndiakho ingokho muno Sabuloni uyu naramanyire tawe. Wainangakho, khwatsiakho mubibala hapa na pale, nikhutiyanga emilimo echie family. Kho muheresia pongezi, Nyasaye umanyire kosi, Nyasaye mwene bunyali amuwekho omumenyo bulayi atsiyeyo. Sabuloni watiya khu bandu babe, khandi Sabuloni watiya khwikanisa. Likanisa li Elburgon esaino mbunanga lia PAG lia Sabuloni. Kata ninga yabe naruleo, bamulondele ingo khwitsa ano khutsia khulomba makhuwa ke likanisa liene ela, omundu nabukuye ploti yene ila. Kho nomundu wa maana, nomundu wa maana sana. Khwalombwa musibala muno nende amaparo kandi ambi. Tunatakanga tu vitu ambavyo vimetayarishwa, nekhuchaka khwepakirakho. Nabatayarisha sikhumanya khubalola ta. Basi kho Sabuloni nomundu wa maana khwifwe, kata obasia uwe barali ano, mwitse khumuwakho bwana program.
Nende abandu bosi, mulembe mwesi. Mulembe khandi.
Sinji ano khwing'ana nno. Zabuloni nomwana wefwe. Khulwa mbu niyetsanga niyebulungwa nomba nyina uwe Trufena wendi niyetsa mitala muno, mama niye wamuleramwo singa omukhana wabwe okhurula Ebusundi. Ne sikuli nobi tawe, sikila ling'ana liekholekha mitala mwene muno, abandu sibarulakho Ebusundi nabetse tawe. Makaramba, manga bengo mwene nomundu mukofu, singa hano bamenyere, khandi mbu Ebusundi bamenyere. Imbo emo bali ano mumanyire. Elio elia khabili, Zabuloni yatiyanga muforest okhwara imbao Elipanakoni. Nomunyola obwangu bwene yali khotsa nyene, uli khotsa wanje, marehemu Abitoni Amayauti, okhurula Emutete, Ebusundi owaluka. Nanyole ni Zabuloni, ma Zabuloni narulawo, eniyetsa Nairobi mu Dimsek, natiyamwo. Paka lwamala natsia khandi Ruiru, niyamala natestia mama Mukambi Lona, emamenya mwo. Kho ifwe khusayile khulitala lino. Nyasaye alikobokhele, Nyasaye alilinde, abasikaye, muleke obusuku bwali bwakhale bula, mwambane mbe esindu silala. Eliokhumalikha, ndakhamusaya ise nabe omundu mukofu, omwana ali ano mbele, niyo yirengaranga asinjire, abole mulembe, malekele omwana abo mulonda. Simanya abakambi mubukula mbwena, nomba mulola mbwena ta. Okay, mulira ni Reverend Zabuloni Andoi, nikhwakana nawe, niunanga assistant chief ne khusamula nenda businga. Unanga omukambi, niye title yanje yokhumalikha, yani ndile okhumbira musina, musilimba. Nyasaye abe nenywe.
Obwali bwa saino nende abechera khukhonya omusiani wefwe, khwebulwa abana munane. Eninga khwebulwa abana munane, khusika abana babili. Maisha ndanyolenga Zabuloni nali nakho khania, akhana khano khakhaesienga Zabuloni amachi. Khandi khakha Zabuloni ing'ombe nekatiwa omukoye, ndanyolakho batanda nanga yana akhana khene akha. Kata akhana khene akha, mukhasayilekho. Mukhasayile butinyu abakambi, mukhasayile butinyu, Nyasaye akhakhonye. Maisha wanje, Zabuloni ukhulekhele, makhusikaye babili. Nachiye, sikhukorweyo tawe. Khumanyile achiye, uchiye khubebuli babe, nende abana babo baranga okhwemela. Bakhe nachiye uchiye khwakana ninabo. Maisha wanje, namasaya bakambi musayile butinyu, sichira khwabekhwanalana nende Zabuloni. Mamusayile butinyu, musayile butinyu. Makanje yako.
Mbole pole khukhocha efwe Chiyeula, yakhutenga, amapwoni karulanga iyo, kekhela efwe. Manye na mama we mabwi khwicha khukabana ligunia. Bandu ba Nyasaye mbele, khocha Emmanuel Sufuria, mwarusi ya nashukuru. Abechukulu nabalolilekho nesiro.
Zabuloni singana mulie nalangwa, khandi omutiyi wuwe wa Khasotso, mwitala muno khumiaka karibu 8 chakhwamenyanga nende Zabuloni ano, ma nindolanga mbu Zabuloni siali omundu omubi tawe. Sikila lwandamenya ano, nimukhonyelelanga okhumulinda ano, nakhabanga ekasi yokhufida abana babe bamulola yaba, bamenyanga naye nemilembe. Nowali khura ano, yali omusiele wuwe omukhulundu, babalanganga Lona. Ne Lona niyandekha ano, Zabuloni nachilila okhukhola ekasi yiye, okhwola lwa yalera mama uliyo uno, khandi mama uno niyanyola ano. Nyumba iyi nisombokha. Abana bali basikala mubutekhele, nise wabalinda, paka okhwola mama uno nabanyola, makhuba halala naye okhulinda abana bano. Okhulweyako, Zabuloni uno nomundu otiyanga amang'ana kake kibeke. Satiyanga amang'ana akabandu tawe. Nebutswa Abetsanga omundu wobukhonyi nachomele khukhonya kipekee singana mbole nakhonya. Wakhonya abandu abenji abe aranyala khubola mbu yakhonya wina nende wina ta, kata abana babwe. Zabuloni yaka khukulakho mutoka ano okwaichamsire ano abatongoi bakulolakho. Zabuloni niwakhalombakho esindu silangwanga etimba yalaila abatongoi bakulolakho bainyamo chimbao bekhonyela. Masabuloni yali omusungu wanje omulayi, sikhwakosanakho ninaye tawe. Makhandi khumenyanga ninaye obulayi alala nomusiele uno obulayi bwene ngwe. Zabuloni kata nali neling'ana ebukhwe wuwe singana abe nali sioba nomusiele wuwe, yarumanga ise yambe amapesa menji sana mambile ango musiele wuwe ila kache kakhole ekasi ya bukhonyi bubwe. Makhulu yako mukhusayilekho litala lino nende abana ba Zabuloni alekhele, mukhusayilekho kata ise omulina wabo betsanga waembi omenyanga nenge Zabuloni ano mumusala buli tukhu kata nimbira nira musiesiye na temaka chingufu yananga itsaino usiesie khuwo wakhamanya ngonne mbwene. Makhulu yako khusayile litala lino.
Lekhakho Ebusama wefwe. Mukhupile embwo yasomia abana banje aba khandi nabahesia aba bamba. Mamukhupile embwo Zabuloni nomulayi, omulayi wefwe mwitala lyefwe lye Busama. Mukhupile embwo, embwo, embwo. Nyasaye amukhonye achende nomule embwo.
Yangu ebwikabula amera kanje bananga Francis Asila nembakilisile litala lye Elubakoni lya Sabulo na Matangu Wasiminyu ya khungwiramo Elubakoni nisowatiyanga naye ekasi yemumasini kechimbao nali injinia wefwe niyo ayiyakalanga emisimeno omundu aboyano Sabuloni wakule plot Elubakoni yelikanisa lya PH mowayo mbokha ma niyo land title deed barulanga ino bakhola khubutinyu mpaka bolano khu Sabuloni. Ndamanya bana ba Sabuloni bosi bali na banje kata Kefa uno yakhasoma Muchinda High School nende omwana wanje Julia omukhana mumangali sikhusesiye mumukhono waimanya sana ise nise neya.
Iwe fwesi khuli alala bekho nabalina abakambi ba PH mulembe mwesi mulembe khandi omukhana uno omukhana wanje khonjila ano singana papa wuwe lwandi ano mbu khuli nende abandu banangwe khulile chisa chicha khubolwa khulomekala khusumbuya masa ise wakhurula ila neindayi nirali khulikho nende sitekhele kidogo nirali mure khu Nyasaye. Liakhabili lyanja khumetakho ise omukhana uno omukhana wanje Zabuloni ndamanya khale nali luparako nila ndabirawo nelikari lyomuwosi nelisinjila nenja musiesiakho neyangulila amandasi khandi yambe inyama yeingulube nje nayo Nairobi. Khandi kome bunangwe bulayi bwenengwe kabisa butinyu makho sikhunyala khubula khwitsa ta khukhwichila ano sikila owefwe nowefwe khandi owakhumenya naye wakhukhonyana naye khumera bananga Reuben Maendo Mbwaro khurule Bunangwe.
Iwe obwali nende ife fwesi khusesanie mulembe fwesi mulembe khandi. Kwanza amera kanje nangwa Tobias Amaua wefwe ne Busiloli Manyonyi. Awo mukhana Mumangali nomukhana efwe munjila mbu wamwibula ni senje wanje. Omusakhulu konne alawula yanyola omukhana munyumba yanje kasi ali omukwe wanje tangu nomukwe wanje makhandi khwamuyanza Ebisoli khwamuyanza khandi Mumangali khwamuyanza. Abana bali ano Kefa uyu mbunanga omanyenge ise ndi khotsa wo bana bali ano manye mbunanga khotsa wo inywe ali Busiloli khandi ali yena Mumangali mambaranga Zabuloni syalikho nelingana lyosi ta kuba Nyasaye amubukuye amubike alayi yaye Nyasaye abe nenyu.
Sombwaru, Julia akiwa dadangu mkubwa ambaye tunapenda sana. Shemeji yetu tunamtambua vizuri sana. Wakati alipokuja kuchukua dadangu, mimi ndo nilikuwa mmoja wa wale walikuwa flower girl, so tunamtambua. Mbarikiwe sana.
Ibukana arekho balina nenda barende. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Nashukuru kwa kutupa nafasi hii kama sisi watoto wa kina Julia. Julia ni mtoto wetu mkubwa. Mimi Julia wakati aliolewa nilikuwa mtoto mdogo.
Lakini nina huzuni kwa sababu kuna ndugu yangu ambaye angesema mambo makubwa kuhusu Zablon. Na kwa sasa hivi naomba kanisa na washiriki wote, wageni wote, mkaweze kutuombea, maana ndugu yetu ni mgonjwa sana. Tunaposimama hapa tukiomboleza Zablon, ndugu yetu ni mgonjwa sana. Rufus angesema yale ambayo Zablon alifanya, kwa sababu Zablon ni musiani mtongoi wakwera ching'ombe munane ango mbwa, na hiyo za kama Rufus Osiako angekuwa hapa angewaambia. Kwa hivyo tunamtambua kama shemeji ambaye ni wa maana sana. Wakristo, muombee Julia akaweze kuweka watoto pamoja na Mungu awabariki.
Obwali nabafwiliwe nindimo khusesania mulira lya Omwami. Mulembe bosi, mulembe khandi. Ise nisinjile ano, Zabuloni ni mulamu wanje, khulwokhubera mbu Julia nomukhana efwe khwakhakhula naye busiloli, khwakhamenyakho na Zabuloni Elburgon, namtambua, nakhamulelakho abana babe aba, kwa hivyo atembee na amani ya Bwana.
Mreba mwesi, mlembe mwesi, mlembe khandi. Zabuloni ni mulamu wanje, kata ise nisili omwana mukhana ndakhamenya naye Barakoni, siyaikwasakho khwise nareba mukhana efwe busina mukhana yenyu amenya muno tawe. Yaleranga khwalichanga khwanywechanga, ma ndakharulawo nemulembe mwesi ange liwa lili akenda obulayi. Khulira ingoya Samsoni Evubai.
Ndakhabola mulembe bosi, mulembe khandi. Ise ndakhamenyanga ne mulamu wanje ndakhetsanga hano nali hano, ma ndakhamukonyanga hano ninyola Julia nabulao, nyangalipisa bulayi sana. Makhwikhale nnaye, khupe nnaye imbakha. Ma ise ni mulamu wanje omulayi, Julia nomwana wefwe. Nomwana wefwe, mama wanje niyolonda nyina Julia. Nyina Julia labula khurula, mama wanje siakharulile ta. Ma ise Julia khupilanga pole nende abana babo, pole.
Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Ruth Rufus. Anti yangu ni Julia. Mimi ndio mjukuu mkubwa wa huyo Rufus, mmesikia akitajwa, mtuweke tu kwa maombi. Ni mgonjwa sana, sitaongea mengi. Nitakaribisha ndugu yangu mkubwa.
Asifiwe tena. Kwa majina ni Mary Julia, mamangu ndio mkubwa, Julia anafuata mamangu. Ombi langu ni mzidi kutuombea kwa sababu yule ambaye amebaki kwa boma kama mjomba wetu ako mgonjwa sana. So tunaomba kanisa muendelee kutuweka kwa maombi. Ni asanteni kwa wale ambao mmefika, tunawashukuru na tunaomba mzidi kubarikiwa pamoja nasi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Madhabahu ambaye amesimamia matanga ya mzee, nawasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Nicholas Omwendo Osiako. Huyu ni anti yangu. Romane ula mundu nabola khusuma. Niso arumo khusuma ino. Nilikuwa natoka all the way from Mangali mpaka hapa na baiskeli. Anti ananiwekea mahindi ambayo imetoka kule Elburgon. Huyu mzee alikuwa mkulima mkubwa sana. Ndiposa siku ya leo namvulia kofia. Tungekuwa hapa na babangu mzazi, lakini jinsi ambavyo mmesikia hajiwezi kabisa. Mtuweke kwa maombi pia kama familia ya Ombwaro, na Mungu atawabariki sana. Abafyala banje, Bangakefa, Minayo, kila mtu ambaye ako hapa, Mungu akawafunge kamba, Mungu akawapatie nguvu. Na Senje, Mungu akupatie nguvu ukaweze kulinda wajukuu ambao wamebaki nyuma, ambao najua ni wengi sana. And God will bless you so much. Thank you.
Na waliofiwa pamoja na wahubiri na wasalimu, hamjambo? Hatujambo tena. Mimi mama hapa, ukisikia Dorka Marende, mimi ni mjukuu wake, isipokuwa walizaliwa watoto watatu, wanne, wote wamefariki, na mimi nimekuja kuwakilisha kama mjukuu, na Mungu awabariki.
Obwali nende bosi bechele khuba kwemunda. Sese nimirele Yesu mulembe. Mulembe khandi. Na Bwana Yesu asifiwe. Bala ise nisinji ano.
Sinjie kwa niaba ya Abisai. Abisai omufita ni Khocha. Khocha niye omufita, olwa yandesia, Khocha naye paka Ruiru. Nia Khocha yangaribisha bulayi khushira muno. Khocha niye walera Abisai. Khandi khuchia Ebubagoni. Echichanga khwachishanga ninaye. Siyalekhanga Abisai tawe. Mwesanga likhuwa, nachenda chende bulayi, Nyasaye amukasi.
Mwami Yesu etsomibwe. Ise nomwana wa Ndeo wa Siminywi. Rula Ebuyangu. Ndomulumi khwa Nyasaye, lira lianje ni Albert Mwanzo, Mkenya, muno musibala. Mbole mbu ise emichominya Khocha Ochikorere, yali omulindi wefwe fwesi. Nebutswa sindakhaloma tawe, nyelenge omusiani wa Khocha akhusia, musiani wa Ndeo Ezekiel Okwaro, wewe utaongea kwa niaba yetu kutoka Buyangu. Karibu kabisa uongee, kwa sababu wewe ndio ulikuwa na mjomba.
Mwesi, mulembe khandi, mera bananga Zabuloni Mutere, nerwe Mabwi.
Obwali nende belibukana nabacheni bosi abafiri nende abafiri, emilembe bosi. Milembe muno. Ise nise omwana ndio yakhusia wayanyola Ebuyangu. Nali sa ekasi khuli na Abisai Ruiru. Kho nachenda achende bulayi, makhandi yakhonyakho sana. Asante mulindwe. Nise Ezekiel Okwaro khurula Buyangu.
Asifiwe. Asifiwe Bwana. Mimi najua kwamba ni mmoja tu ambaye amelala siku ya leo. Na wewe sijui ni kwa nini unaambiwa Bwana Yesu asifiwe umenyamaza. Siku yako ikifika ujiulize swali. Mimi kwangu ni huzuni mkubwa sana kupoteza mshauri wangu ambaye amekuwa mshauri wangu kwa muda mrefu. Tulikuwa tumeahidiana ya kwamba Disemba atakuja kujua mahali mimi nakaa kule. Oh, ameenda, ametuacha na huzuni. Mandugu zangu, naomba tu kwa mji ya Simiyu kwa jumla tujiweke pamoja kama wandugu, tusaidiane. Mambo mengi tuache, maana sisi wote ni wapitaji. Mimi ni mtoto wa Pingo, wala wanijui, naitwa Kefa. Na mbarikiwe na mtuombee sana.
Kanisa na wale wote wamekuja kwa matanga hii nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nimekuja hapa kurudisha shukrani. Okay, mzee tulikuwa tunaongea na yeye kidogo, at least nilikuja huku na ilikuwa ni huzuni vile tulipata habari kuwa ameenda, lakini yote ni ya Mungu. Ni hayo tu.
Kuwa mtu wa heshima. Alikuwa ananilinda, alilinda mimi kwa njia mzuri, lakini ameniwacha. Mungu amweke mahali pema peponi.
Naomba tusimame tafadhali. Tusimame.
Kwa hivyo naomba tusimame kwa ajili ya heshima.
Michi ya ulinzi wako. Mapenzi mazuri Bwana, tende kazi njema. Ukiongoza popote kule mahali hapa na mahali hapa. Ongoza kabisa paliposhindwa. Kwa Yesu nimeomba. Amen.
Watu wote, familia, hamjambo, hamjambo tena. Mimi kwa majina ni Felix Atenya. Mimi nimeoa Lydia. Mimi natoka Shinyanga.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Stanley Mwami, nyumbani ni hapa tu Dialo. Nilikuja nikaotea hapa kidogo nikapanda matanga.
Mapasta ambao wamekuja kufunga mkanda na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimekuja kwa harusi ya mwisho ya mzee. Mzee alikuwa mtu wa maana sana, singeweza kukosa kukuja matanga yake. Yeye ndiye alinikaribisha kwa boma, kaniambia, msichana wangu, boma inakaa hivi, usikosane na jirani, kaa vizuri na jirani. Nimesikia huzuni sana. Nimekuja, nilikuwa nimeoleka hii boma, lakini niko na watoto wa hii boma. Kwa majina nilikuwa naitwa Mary Kefa, lakini kwa saa hii mtuweke kwa maombi. Ni hayo, Mungu awabariki.
Madhabahu ya PAG na waombolezaji wote, wandugu na wadada, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndiyo kijana mkubwa aliyo hapa. Bwana na asifiwe.
Alininyakua mimi.
Na Bwana Yesu apewe sifa. District overseer, mapasta, viongozi wote na jeshi la Bwana na wageni, namsalimu katika kwa jina la Yesu. Hamjamboni. Sitaenda kwa urefu. Musa alikuwa rafiki yangu wa karibu. Wakati nilikuwa Nairobi, tulikaa naye karibu miaka 2, na mimi nimejua utamu wake, nimejua mafundisho yake, nimejua alikuwa ananikosoa mahali na mimi nanyenyekea, nasema ndio baba. Sitasema mengi, tumepoteza, wacha Mungu amani amuongoze kwa hiyo njia. Kwa majina ni Angeline Obote, nimeoleka kwa kijana mkubwa wa hii boma.
Kanisa na mapastors wote na washiriki wote ambao wamekuja kuomboleza baba yetu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndimi naishi na Pastor Kefa kama mke wake. Nimefurahi sana kwa kuja kutusaidia kusindikiza mzee. Mbarikiwe.
Nafasi hii ni yangu na wameisha. Kabla sijasema chochote, nimekuja na marafiki zangu tumetoka nao Trans Nzoia. Wawepo tu wasimame na kuwepo. Bwana na asifiwe. Kama mahali waliko, nafikiri sauti hii inakufikia. Asante, nimeona mikono pale na mubarikiwe sana. Na wale wametoka Emangali, Ebunangwe, msimame na muweze kuwepo, hakuna nafasi ingine tena. Ndio hao, na Bwana wabariki.
Okhukhonya masika kano, mulembe fwesi, mulembe khandi. Ise nise owakhwelekhanile nende omukhwe uno, khwamenya ninabo Kitale, abundu abalanga Keiyo Farm.
Ma nonde khumulina wanje Monica, nimbola mpaka nzitse nzolekho ano. Omwami yetsomibwe.
Mimi ndio nimeoa hapa mkubwa na Zabulon, tulijuana na yeye kutoka mwaka wa 70, na ni mzee muungwana, mzee mzuri, mzee mwenye afya na nguvu. Bwana na asifiwe. Mimi nikija hapa alikuwa ananikaribisha kwa roho safi sana, hata kuliko watoto wake. Bwana na asifiwe. Na hata pia aliweza kunipenda kiajabu, kiajabu. Kwa hivyo mzee Zabulon naweza kumuita kama mzee hero, mzee shujaa, maana amepigana na kila jambo. Vile mumesikia wakisema kazi, hivyo ndivyo alivyo. Roho yake haikuwa mbili, ilikuwa ni roho moja tu. Bwana na asifiwe. Kwa hivyo ningelimwambia, lakini sasa nimepigwa teke, naambiwa nitoke. Bwana na asifiwe. Mubarikiwe na hayo.
Asifiwe tena. Mimi nikitembea hapa niko mwingi wa shukrani, maana Mungu amenijalia safari njema kutoka Nairobi kufika hapa, ndiposa niweze kumliwaza pasta wangu ambaye ni Kefa. Mimi ndio karani wake, na aliniambia mambo mengi kuhusu mzee. Sitaenda kwa wingi, lakini namwambia tu yale mzee alimfunza ayatilie maanani na aweze kuifanikisha. Mungu wa amani awatende mema.
Basi General Superintendent, Missionary, Overseers, Pastors, familia, mama pamoja na waombolezaji wote, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa Reverend Obed Mung'ao, Pastor Kefa, tunafanya naye kanisani Juja PAG Ruiru District. Kwa hiyo tunasema tu poleni, Mungu awainue, awalinde, awatunze na awatende yaliyo mema. General Superintendent, asante sana. Hii ni heshima kubwa. Si ni hivyo Wanyore? General Superintendent kufika wapi? Hapa. Si Mungu wa amani awabariki.
Wacha nilete mzee former overseer Egori Tuta salamie. Mzee, kuja usalamie mkutano kwa niaba ya wilaya mzima.
Mama Juliana family, omukhulundu wefwe olinde PAG Kenya eli United Now. Omukhulundu wefwe Reverend Otiala. Ino khulanganga Otiala. Mbalanya. Very good. And bapastor befwe bosi nende bosi pe bali hano. Musiesia mulira Yesu, mulembe bosi. Mulembe khandi. Ndani nomere, sinya khumala esaa khulwo khuloma ta, harali mboleza hembo khandi hembo khu General Superintendent. Khuli abandu abatititi sana. Abara.
Overseer wetu ndugu Tuti, overseer wenzangu ambao mko katika madhabahu yetu, wachungaji wenzangu wapendwa, mama mjane, nilikuwa najua mzee wako vizuri, waombolezaji wote, nyenya musiesia, khumbukule mirembe, nyambukule mirembe, nyambukule mirembe, nyamusiesia, mirembe bosi. Siesia, mirembe bosi. Bukule mirembe, mirembe bosi. Mwami yetsomibwe. Naitwa Mchungaji Otondo, overseer wa wilaya ya Musinaka. Tumeleta mdosi hapa kuhubiri. Sikholile bulayi mba? Nochele nomukali, nakhupira saluti, nakhupira wachamo khandi. Siwabola khuchia kando khwenya khupira saluti ta. Kholwa mwakhupa sana, khandi mukhupie mutsa. Nase ninonda khuchia mukongo kala. Tunashukuru Mungu kwa hayo. Nataka niseme ya kwamba mzee, karibu Bunyore. Nafikiri haya ni matanga ya kwanza tangu tuingize mzee kwa ofisi. Karibu sana Bunyore. Wamenipa nafasi, ndugu Tuti, asante kunipa hii nafasi. Tuti wasoma naye Bible College. Nataka niseme asante. Nataka mniruhusu nilete mzee wetu, former overseer, Reverend, nimeona mzee akiwa hapa. Khulundu papa. Khusiesie khuo, becha muli, khusiesie mirembe, kumukhonga liaso lwa mwana benji ta, ili ya kwamba nisiaibike. Huyu ndiye baba wetu.
Khulundu wefwe omweya. Sikali ndio? Omweya alindwa bulayi. Sikali ndio? Hafuka obusuma nimulachilakho. Abola, nende abo bosi bali khubwali, bafwirwa, nende abacheni bosi abechile ano, nindi mbo mulembe bosi. Mulembe khandi. Ndakhelukhananga siesiekho khumasika komwana efwe, khandi omusangi wanje Sabulo Namatang'u. Rangi ebukhaya, ndakharulao ndakhachola silweila, ndakhechana. Mwami echominywe. Sindakhabula khwelanakho ta sikila Matang'u uyu niyenjila Mupende, nisi wali nindi shemasi ano. Mwami echominywe. Ningana nende shemasi ano, ndabukananga nende abana babe babili nasili khwicha Mupende. Ninga liolesa, sinoma cholusungu namna hiyo. Lekha olomo tunyole, nomo cholusungu hiyo. Ninga liolesa, niyenya khura inyumba ye ceiling board, na abana baye babola, khuli nomukambi wefwe shemasi, arulanga Mwichukhi ano, arulanga Misire, mubusomi, yecha lombe. Ama ninjicha munyumba imu, ninjaka khulomba inyumba iyi, niramo ceiling board ya mulwana elimo nchi. Mwami echominywe. Nilwa Matang'u yamala nalonda inyundo. Lwa ndakhong'onda amondi khane yaula nelakaya, yamala nalondakho nikhola sina, nicha mwikanisa Mwichukhi. Amatang'u wakhola ekasi. Mwami echominywe. Mwami echominywe. Abandu beino bakula emitoka, nesibayirakho mutoka elikanisa lili tawe. Lakini Matang'u yali nomutoka yerakho mwikanisa. Sikali mbwo nokoko? Kata bali ne pikipiki sonyala khunyola uleterakho akanisa mbu mwanefwe basio Tondo, ekhodekho tukutukutuku ta. Aingianga khukila bwila, niyo echa khoda tukutuku. Mwami echominywe. Amatang'u lwa yakharura Mwichukhi ekomba yombokhe ekanisa Mwichukhi, ne siuchuchu sibukha mwikanisa lwa Mwichukhi. Simanyira siuchuchu? Samala sinjira mwikanisa lwa Mwichukhi, ilomba khurula Mwichukhi khucha khumusacha olangwa Otando. Otando khola cha mulembe noliawo. Niyo likanisa lwa Mwichukhi ni PAG, lirula ya. Lwakhwakhamenya nikhucha Ebucheli. Amatang'u yakhecha nayeramo chindebe 12. Mwami echominywe. Ndaana mauwa khuchulya uyu. Sibuli butoro omukhasi okhule alekhele omusacha ingo. Mala omusacha yecha nende chindebe sachonya. Sikhwaulakho omuchunikho ta. Kwa hivyo, Amatang'u achende bulayi, nomusacha omulayi. Mwami echominywe. Nembola ndi, okhaba malayi kali mumundu.
Bana mabi ta. Obwinji bwa bandu bakhuli nabo bakhabanga mabi komundu, niko kabachenda nako, lakini amalayi keyakhola sibabolakho ta. Mukhasi wase akhuwa esukari, akhuwa mabere, leo ninda nochemo esukari echumbi ebulamo nobola okwimani. Khululya mbola ndi khebecha amang'ana menji, kwa hivyo Nyasaye amukobokhe achende bulayi. Abamatang'u alekhere Nyasaye amwemele. Nese ngolanga ese ndamanyano amatang'u salekhelekho omwana onunanga ta, alikho omwana onuna ta. Abandu bali nende barakoa khusinwanwa, bachenda nende barakoa, mwene asechalala omwana. Serikali yakora nerora abandu bakhasi bano, abandu bakhasi bano sibalikho nechindefu ta. Enelo obulwaye bwiche bulangwanga corona, bula bakhasi beboyekho barakoa.
Amen. Overseer Naivasha.
Mama mjane pamoja na jamii, natoa rambirambi zangu na familia, mkutano wote. Bwana Yesu asifiwe. Niseme mambo mawili. Mzee marehemu nilimjua mwaka wa 2004 wakati nilitoka sehemu ya Kitale nikaenda Nakuru. Mwaka wa 2006 nikajua yeye na Aswani ni familia. Mwaka wa 2013, 2011 mzee marehemu na mzee Aswani akiwa askofu wa Nakuru wakaniita kutoka Naivasha, nikakuja kwa nyumba ya askofu Nakuru, na mzee akaambia Aswani, huyu kijana umupe sehemu ya Naivasha. Na Aswani akaniambia, sasa wewe enda uchore mipaka. Nikachora mipaka ya Molo, nikachora mipaka ya Naivasha, nikabakisha Nakuru. Overseer wa hapa ambaye ni Rogers, tumefanya na yeye kazi. Naitwa Mabonga Chebos, natoka Naivasha, kwangu ni Kitale. Bwana awabariki.
Mniruhusu nilete Overseer Mahongo khusiesiekho alafu ndio mkambi.
Bwana Yesu asifiwe. Sema hivi, yale ambaye wanaongea kwa mzee Matangu ni ukweli kabisa. Mimi nimewahi kuwa pastor wa mzee, Mama Julia akiwa mama assembly wangu kule Bucheli. Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi, tutawachia roho ya mzee nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo General ambaye PH Kenya ako mahala hapa, district overseers wote, asanti kwa ajili ya kuja kusaidia mazishi ya mzee. Nitawachia tu General neno moja ya kwamba Ebucheli sisi tuko 47 assemblies. Kazi kwako. Tubarikiwe sana.
Overseer Tongareni, najua uko hapa.
Watu wa Tongareni, simama mahali ulipo, upunge mkono. Hao watu wa Tongareni wamefuata watu wawili. Huyu ni pastor wa kijana wa boma hili.
Bananga Pastor Zablon Opati Matwachi, nindi omwibule muno abutongo yano. Nyasaye abalinde.
Mimi, Miriam Makepa pamoja na Stanley ni washiriki wangu Tongareni katika kanisa. Nikiwa overseer Opote pamoja na Angeline, huyu ni mama yangu, dada ya mama yangu kabisa. Kwa hivyo huyu ni baba. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa jamii, tena kwa kanisa. Niseme ya kwamba GS, tunakupenda. Asante kuingia katika office. Mungu akutunuku baraka unavyotembea. Watu wa Tongareni wamekutana nawe hapa, lakini wanahitaji tena ukutane nao nyumbani, waone baraka hizi. Asante. Naitwa Frederick Bandi, former district overseer. Walinitoa kama ningali na nguvu.
Amen. Nataka niseme hivi.
Asante sana GS, maoverseers, Pastors na jamii ambayo imeachwa, natoa rambirambi zangu. Majina yangu naitwa Daniel Opanda, ni mchungaji wa huduma wa PEFA na ni kiongozi wa makanisa ya Matungu District, na nashukuru Mungu maana Pastor Kefa, kijana mzee, ni rafiki yangu na pia ameoa kwa kanisa langu. So leo sijakuja kudai ng'ombe, lakini nimekuja kulia pamoja naye. Bwana Yesu awabariki. Nimetembea na jamii iko huku nyuma, wacha Mungu awabariki.
Na Wanyore for the first time tumeonyesha umoja. Tumetembea kama maovasia Wanyore pamoja, sisi wote. Tumekuwa na huyu Frederick Mahongo, tumekuwa na huyu Rogers Tuti, tukitembea pamoja kabisa, tukitafuta kura ya kwamba this time round tuweke Reverend Kenneth Adiara kuwa kiongozi wa PAG Kenya. Na ndugu zangu, tumekuwa tukitembea pamoja na nyinyi. Umoja ambao tumekuwa nao tukitembea pamoja udumishwe kwa washiriki pia. Mba, hakuna haja khuliche nenywe ila mamwicha mbasange mbasalania. Hiyo hatutakubali. Kwa hivyo kiongozi, utachukua nafasi hiyo kuweza kuona kwamba Ebucheli tumeleta amani ya ajabu, kwa sababu tumekuwa na shida tu moja, hiyo shida ambayo imetusumbua kwa muda mrefu, na hiyo shida ilikuwa kiongozi aliyekuweko na ameenda. Saa hii tuko na uongozi mpya ambao PAG imeungana pamoja. Hakuna mambo ya caretaker, hakuna mambo ya nini na nini na nini. Hiyo mambo iliisha pamoja, iliisha kitambo. Saa hii tuko na kiongozi mmoja wa PAG Kenya. Tuseme wote amen. PAG ni moja. Naomba ya kwamba tuungane pamoja na baba wetu atutende mema. Ise nangu Otondo musiani mbayi mba. Ndakhalola musenje wanje nalia. Senje ali mba mukwaye, musenje wanje ali mukwaye. Senje wanje ali mukwaye, ngo chie khulachira nomba bane. Fano chie khulachira. Nguyo senje wanje. Soni ya mwama singa ise. Nataka tuweke mikono yetu pamoja na tusimame mahali penye tuliko, kila mmoja mahali penye tuliko. Simama tu mahali penye uko, napomleta kiongozi. Piga Yesu makofi kila mmoja. Piga makofi mazuri, twanga makofi mazuri. Hey! Haya, twanga vizuri. Asante sana dadi.
Watu mnapenda ugali kwa nini? Biblia na Paulo anasema chakula ni ya tumbo na tumbo ni ya chakula, na yote itafanya nini? Itaharibiwa. Asante, nichukue fursa hii kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Kenneth Odiara Mbalanya. Mbalanya ni lita lyenyu lya basikari Alwandaya. Mwami Yesu isome. Mheshimiwa Osotsi ni rafiki yangu sana. Leo asubuhi alinipigia akaniambia, "Najua unakuja Bunyore, so upeleke salamu zangu." Hata wakati nimekuwa Nairobi nimekuwa pamoja naye. He's a friend. So mpokee salamu za Mheshimiwa Osotsi ambaye ni seneta wetu wa Vihiga. Sema amen ya baraka. Maana shida ya bandu betu bayanza viongozi babo da. Lazima tupende viongozi wetu. Na mimi kama General Superintendent wa PAG, I want to embrace even our political leaders. Ni watoto wetu. Amen. Hallelujah. Yeah, I'm only but 2 weeks old, General Superintendent. Na nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya Bunyore ama Busia region kwa jumla, walisimama na mimi sana. Hakuna General Superintendent amepata kura 2400. Mimi ni General Superintendent wa nane tangu kanisa lilianze in the early 90s, in 1920 what? 27. Yeah. Mimi ni General Superintendent wa nane. Nashukuru Mungu, namba 8 ni namba yangu kwa sababu nilizaliwa mwezi wa 8. Kanisa ambalo nimekuwa nikihudumu, Satellite Pentecostal Church, ni kanisa, mimi ni mchungaji wa nane. Mimi ni General Superintendent wa nane. Na namba 8 inamaanisha a new beginning. So I believe this is a new beginning in PAG Church. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nisihi kabisa, saa hii PAG ni moja. Nganje kube na bana banda balwaye. Unyala kuba na bana balwaye, lakini abana abalamu, lakini mulamu aba mulwaye. Kumako biro kizira mbala mbala nogo.
Ama nasema uongo? Nowe nomwana mulwaye mula, subira ukizira mubalamu bara. And I believe simakobe kukaina mula omoba mulwaye dawe. Saa hii kanisa la PAG ni moja, na tunaomba kabisa tufikie umoja wa imani katika Kristo Yesu. Saa hii PAG iko na mawilaya 205, 205 district overseers. Na tumesema ya kwamba kama wilaya iko chini, iko na maassembly below 20 assemblies, tumesema iungane pamoja na ingine, kwa sababu katiba yetu inasema an assembly, a district should have 20 assemblies and above. So tunaomba tu kwa moyo mzuri ya kwamba tushikane pamoja, tufanye kazi ya Mungu. Amen. Amen. Mimi si mtu wa fujo, mimi ni mtu wa kusikia kabisa. Sikuangi na mambo mengi. Mane bandu batambi babeza na mang'ana mingi dawe. Bandu bimbaba, watu wafupi ndio wanakuanga na mambo mengi. Hata ukiwa bibi mfupi, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kandi ma bibola bana leka, bakali bembe bibola bana banyingi. So, kama umeoa bibi mfupi, mimi nimeoa bibi mrefu, hananga mambo mengi kama mimi. Hata tukidiffer kidogo tunarudi haraka. Sometimes we differ on principles. Lakini mundu mwimbi abeka mutima. Anawekanga hasira, anabebanga watu kwa kifua. Ukiwa mfupi usinionee vibaya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Kefa ni rafiki yangu sana. Nimekuwa na matanga mengi, lakini nikaona ya kwamba nikuje nimwambie pole. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia kwa matanga kule Mbale, overseer wetu wa Kangemi alipoteza mama mzazi, nikaona nifike hapa. So nataka niombe ya kwamba saa hii tuko na reconciliation districts ambazo labda mlitoka kwa njia moja ama nyingine. Nataka tushikane pamoja, turudi pamoja. Nataka tuufikie umoja wa imani katika Kristo Yesu. And that is my prayer. And I want to say, PAG ni kanisa kubwa. PAG, we have more than 4 million members. 4 million members. Tuko na wachungaji zaidi ya 7,000. 7,000 plus pastors. Na nimepewa majukumu makubwa, lakini najua Mungu atanisaidia. Amen. Amen. Watu walikuwa wanasema Odiara ni mtoto. Mundu no mwana na yibula bana. Kalianda abolizira mukali wao wali hoda. Lakini nilimuwin. In fact, I'm the oldest general superintendent. Kwa sababu hakuna general superintendent. Hao wote ambao wamepita, kuna mmoja alipewa ugeneral akiwa 46, mwingine alikuwa 47. Huyu mwenye nimechukua kutoka kwake alipochaguliwa alikuwa 48, the year 2013. Na mimi nimechaguliwa nikiwa 49. Ngere omwana. Bwana asifiwe. So mimi nataka niseme wazee, tutafanya kazi pamoja. And I will respect you. The Bible is very clear. Biblia inasema tuheshimu wazee. Nitaheshimu wamama. In fact, I am the only unifying factor. I've served as an overseer for the last 10 years. Wilaya ambayo ni kubwa sana Kenya, Kawangware, iko na 75 assemblies for 10 years. I've served as a council secretary PAG Kenya for 10 years. Tuti, huyu Tuti nilikuwa council secretary wake. Hata Reverend Bandi. Council secretary, unajua hiyo. Nilikuwanga naambia Tuti, "Kaa chini," Tuti anakaa. Na ni mzee kwangu. Mimi, huyu ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikaa na wazee wao vizuri, na tunataka tuwaheshimu kabisa. Ukiwa na mzee ambaye ameretire kwa assembly yako, respect him. Bwana asifiwe. In fact, these are now the priests. Hao ni makuhani.
So I want to pray that saa hii nimewachiwa mageneral superintendent watatu emeritus, and nitawalinda vizuri, nitakaa nao kwa amani, nitawapa mazingira mazuri na Mungu atatubariki. Amen. So Mungu wa amani awabariki. Na naomba Reverend Tuti pamoja na Reverend Mahongo, nyinyi ni watoto wa mtu mmoja, si lazima wakae tu pamoja. Hii mambo wamalize tu. We have tried a number of assembly districts zimekuja pamoja. Tulikuwa 205, right now we are around 180. Sasa hii tunafanya, tunaungana ili ya kwamba na tutagawa tu vizuri. I want us, what I have said, nitatumia Biblia na kanisa la PAG pia liko na katiba na kanuni ya imani na ushirika. Amen. Hallelujah. Right now, I don't want to flout the constitution. Nataka nitumie katiba ya PAG Kenya. Nataka nitumie Biblia. Na Baba wa mbinguni atatubariki. Amen. Mnikubalie tu nihubiri dakika kidogo kwa sababu ya mawingu. Siendi sana. Kaliko yulukilwaza nuone kawayonekasa. Na nina imani ya kwamba Mungu anaweza kukubadilisha kwa matanga haya ya mzee. Amen. Angalia jirani yako, mwambie, najua wezo mundu wikirage. Wamanya kwemolomela, kweyogela. Tulia tu kidogo. Na familia pia mtulie. Msichukue watu waende kukula. Kali nalia na yako na nomundu wakomoloma, alamoloma za. In fact, bandu betu kali alie. Yani omundu kali omubaka maguta. Nimba yoneka eyo. Kali omubo chima yigote. Aladoka zaira wole kali ndiye kukendumba. Alafu abandi kali namoloma yaha. Anaenda tu kwa mambo mengi. Alafu anafika mahali anasema, "Oh, sitaki kuwachosha na mengi." Na umetuchosha. Unajua watu kama wanashangaa sana. Yaani umeongea mambo mengi, alafu unasema, "Sitaki kuwachosha na mengi." Ni wakukuluiza. Mimi hata nashindwanga, mzee kama huyo ibada yake saa hii inafaa iwe imeisha. Kanuni ya imani na ushirika kwa PAG inasema mzee mashuhuri kama huyu, tuwe tuna washuhudiaji wangapi? Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo, watu wawili. Lakini hundi mpaka ucherize, obole senge kuli koza, nonda akasingira kuli shemasi. Yani, kalusingira likabaga, olola kuluiza abandu da. Lakini nashukuru Bunyore hamkuangi na hiyo tabia. Mpaka hapo bado umenichukia? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana 14:13. Inasema hivi, Ufunuo wa Yohana 14:13 inasema, "Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, 'Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.'" Funika macho. Reverend Bani.
Baba wa mbinguni, katika jina takatifu la Yesu Kristo, mtumishi wako amesimama kulisha kundi. Tuomba Baba wetu, kambariki, mpe yale atakayenena na kundi hili. Masikio ya utafiti tunaikataa, tunaipinga, ipate kushindwa. Wacha Roho wa Mungu achukue nafasi. Tenda mema kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya GS wetu, kwa Yesu Mwokozi nimeomba nikiamini.
Mzee huyu amefanya kazi. Wakati nimekuwa nikisoma historia, amejenga makanisa, amekuwa msaada sana katika kanisa hili la PAG. Lakini katika kutenda hayo, alijua kwamba kuna maisha zaidi ya hapa. Ambia jirani yako, maisha zaidi ya hapa. There is life after this life. Kuna maisha baada Ya hapa. Unaweza unaishi maisha hapa ukikosa kujua kwamba kuna life after death. Amen. Amen. Hili kaburi hata ukiwekwa ndani kuna wakati utafika Yesu atakapokuja na parapanda kuu, wale waliokufa ndani ya Kristo Yesu watafufuka kwanza. Wale ambao watakuwa wangali hai watabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa ujue kwamba there is life after this life we are living. And somebody say amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So I want to preach about the life beyond, ama the life, maisha zaidi ya hapo. Biblia inatufundisha ya kwamba maisha haya ambayo tunayoishi, maisha hayawezi kuishia hapa penye tunaishi. Unaweza kuwa unapitia changamoto za maisha, unaweza kuwa unapitia shida katika maisha haya, lakini nataka nikwambia kwamba amebarikiwa yule mtu ambaye anajua hata nikipitia shida katika maisha haya, kuna maisha ambayo yanakuja ambayo tutatawala pamoja na Kristo. Maana Biblia inasema hata sisi tutahukumu malaika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kuishi baada ya maisha haya. Tulikuwa na tajiri ambaye alijua ya kwamba maisha ambayo anaishi ni hapa tu, akajua kwamba hakuna maisha mengine. Tukawa na maskini akajua ya kwamba kuna maisha baada ya hapa. Hata wakati ambapo huyo tajiri alipokuwa anashughulika na maisha ya anasa, lakini Lazaro akajua hata nikiteseka, ninajua kwamba nitateseka hapa, lakini nitaishi katika kifua cha Ibrahimu. Wakati ambapo maskini alipokufa, Biblia inasema alibebwa na malaika akachukuliwa mpaka kwa kifua cha Ibrahimu. Lakini tajiri alipokufa akaenda jehanamu. Akiwa jehanamu aliteseka, akataka kumtuma Lazaro, ila alikuwa anamtuma, anamwambia ninateseka, anamwambia ninachomeka, anamwambia enda uchove kidole chako kwenye maji ukaja ukaniburudishe. Lakini akaambiwa ya kwamba uliishi maisha ukajua maisha ambayo unaishi ni ya mwisho. Lakini Lazaro alijua hata kama kuna kuteseka, kuna kuishi baada ya hapa. Haleluya, haleluya. Mwimbaji aliimba akasema, ogenda ngeno manyire achinuimba chakubwira iki ogenda ngeno manyire musiwara. Inafaa utembee ukijua hapa si kwenu. Utembee ukijua kuna kuishi baada ya hapa. Utembee ukijua ukifa leo utaenda wapi. Haleluya, haleluya. Patia jirani yako high five, mwambie changamuka. Madhabahu, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu asemi amen, utoke hapa, kwa sababu hapa lazima tuwe na moto. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Huyu maskini Lazaro na tajiri akasema ninachomeka, lakini akaambiwa kwamba ulitaka kwenda hapo penye upo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maskini akajua kuna kuishi baada ya maisha haya. Tajiri akasema kama umekataa, niko na ndugu zangu watano, mtu atoke tu hapa aende waambie hapa ni kubaya. Akaambiwa kuna manabii, akaambiwa kuna kina Musa, wasipowasikia hata mtu akitoka hapa hawatamsikia. Kuna kuishi baada ya kufa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuna kuishi baada ya kufa. Gali wibake burahi, gali ulie burahi. Nataka nikwambie hapa si nyumbani kwetu. Kuna pastor mwingine alikuwa anazaa tu watoto wasichana. Akambola, mabebe na mbola. Kwa nini?
Nakhola omukali. Kaambia sister, daughter in law, shichira kwibula sa bana nangana ibe ye production center. Kwa nini unatuzalia tu watoto wasichana peke yake? Wibuleko mwanange. Mwana muya? Huyu dada akamwambia, "Mtoto ni kipawa." Biblia inasema mtoto ni kipawa kutoka kwa nani? Mambo hii ikachemka. Sasa kijana akakuja, akatoka Nairobi akakuja akaambia, akaita mkutano. Baba yake na mama yake na mke wake. Akauliza baba yake, "Baba, kwenu ni wapi?" Baba akasema, "Kwetu ni ha." Na akauliza baba yake, "Na kwetu?" Sasa kijana yake akasema, "Kwenu ni hapa. Na kwa kina mama?" Ebusirasi. Ebusiraji. Mulanga mbu Ebusiraji. Na kwa kina mke wangu? Emang'ali. Sasa kijana akaambia baba, "Sasa tufanye hivi, wewe uwe wa kwanza kufukuza mama, mama aende kwa, yaani uko kwa wenyewe, lakini wewe kola sa ni yako." Lakini napendaga wamama. Ai, mama mko na ujasiri. Yaani utula winyu, unatoka kwenu na nguo mbili. Ubaira ku onora yayombaka kayumba, obole nyumba yangu. Amenunua mbuzi, mbuzi yangu. I like the way you normally possess. Sasa baba, kijana akaambia baba, "Sasa tuanze na mama. Mama wa kwanza kufanya nini? Kwenda. Alafu na mimi nifukuze bibi ya." Mama akaanza kusema, "Ah, mwanange, maanisha ingio dawe, mbola akibusa." Mama alinyamaza kutoka wakati huo. Ngeri zako kobola, hano na hinyu dawe. Nyumbani kwetu si hapa. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utafika, utaondoka. Wakati utafika, utahamishwa. Hata kama hutapenda, lakini utahamishwa. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake, kanisa ambalo ni takatifu, watu ambao wanatembea katika utakatifu. Ndio maana Biblia inasema, Yohana akasema, anataka kusema maneno haya. Kwa hivyo nataka nikuambie, ukiishi hapa duniani, ujue kwamba ni kwa muda tu. Sema amen. Sema amen. Lakini kitu ambacho unahitaji ni passport ambayo ni wokovu. Wandi makanisa nakali musumbula makanisa. Kibene chutwizaga, lakini kusumbula za indeke. Kwanza wengine mmepeana plots za kanisa, bayombaka likanisa mulimi kuko. Mpaka wakweso bushemasi chigira. Yaani, hakuna kitu unafanya. Lakini mpaka wakupatie tu ushemasi, yaani bakudirire. Chigira ulienda kubukula indeke. Eploti sana. Kebene chusunda tawe. Hatutakuinamia. Najua huwezi sema amen. Kwa sababu hata hiyo si yako. Hiyo ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema, inatufundisha ya kwamba life does not end at the grave. The spirit in you and the image of God in you cannot be destroyed by death. Ndio Paulo anasema, si mimi ninayeishi, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Paulo alijua kwamba si yeye anayeishi, lakini Kristo akiishi ndani yako, hata Yesu akija atakunyakua. Utaishi pamoja naye, utatawala pamoja naye. Wapendwa, hapa duniani unaweza kuwa unateseka, unaweza kuwa unahangaika, lakini nataka nikuambia kwamba hata mti ukikatwa, kuna matumaini ya kuchipuka tena. Kuna matumaini ya kuchipuka tena. Endelea kumshikilia Kristo, endelea kutembea kwa unyenyekevu, endelea kutembea kwa utakatifu, utaishi pamoja na Yesu. Sema yes. There is life After death. Amen. Ai, bandu balusha. Mundu mulusha nagukubagala. Anyala komoloma kwibe gosi. Lakini huko Bunyore najua hamnanga hiyo tabia. Iko. Akodola za kutula kukeno mpaka kuliso. Nokomera abekusinasi za HIV. Nong'aha ero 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 nadukumweliguza. Yaani hawataki unone, hawataki ukonde. Ukiwa katikati wanasema, fana ero ya kwitu ulaga. Ya kwitu? Tena hawawezi kosa ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa watu wako tu pamoja nasi, lakini furaha yangu ni ya kwamba hata waongee kwako, uwaambie kwamba kuna kuishi baada ya hapa. Huko mbinguni tutakuwa tunasema, "Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa mabwana." Hakuna fitina kule, hakuna magonjwa kule, hakuna kuteseka kule. Huko tu ni kushukuru na kumwabudu Bwana.
In fact, preaching inabaki hapa. In heaven, all of us will be praise and worshipers. Hata nowadays, Mungu akiinua tu watu wa kuimba kanisani, leo Mungu ametusaidia. Kwala sana mukere mula uimba sasa. Alafu anakaa tu nyumbani intentionally. Alafu anajua mnataka kutoka kanisani, anaenda anasimama kwa barabara. Leo nani aliwaimbia? Leo nani aliwaimbia? Hatutakutegemea raundi hii. Mungu ameinua praise and worship teams. Bwana Yesu asifiwe. Maana mbinguni all of us we are going to be praise and worshipers. Saa hii Nyasaye akiinua vijana wa kuabudu, bandi basakulu bajaka kubola, bana bagukunukira yaba. Wanasema, "Inua mikono. Inua mikono zako, inua mikono zako." Wanaanza kusema, "Bakulu wana bana ba." Tuna practice what will happen in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo wakati umefika ujue ya kwamba hapa si nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu ni kule juu mbinguni. You must work
towards your destiny. Your destiny is not here. Our destiny is in heaven. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yohana anasema, Yohana alikuwa na hii idea ndani ya maisha ya moyo wake. Alikuwa na ukweli huu. God called the dead. Anasema, "Blessed, wamebarikiwa, blessed." Unajua kuitwa mbarikiwa, ndio Angela Chibalonza akasema, "Nilikuwa nafikiria kubarikiwa ni kuwa na mali nyingi. Kumbe kubarikiwa ni kumpata Yesu."
Kubarikiwa ni kumpokea Yesu. Unaweza kuwa uko na mali nyingi na uende jehanamu kama yule tajiri, lakini kubarikiwa ni kumpokea Yesu.
That is why anasema blessed. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikasema, "Umebarikiwa." Amen. Hii inamaanisha happy, to be congratulated,
ya kwamba umebarikiwa kwa sababu wewe unajua mahali penye unaenda.
Mungu anatuambia, those who die with faith, those who die in Christ Jesus,
wafao katika Bwana wamebarikiwa.
Lakini bandi wakuluiza kalya batende. Hata kuna washirika wengine kwa hii makanisa, ukisikia anaenda Nairobi kulola omusaza, obola, "Eno nazia kalya imieri jibaga." Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine watoto waluiza kalya bana. Ukisema unaenda kutembea, wanasema, "Mama, si uende tu hata kama ni 1 month." Abatende baluha nibe. Bola omutende oba omikana, batende bafana baluha nibe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata watu wamechoka. Nilikuwa na mshirika kanisani. Nilikuwa na mshirika kanisani, alikuwa mshirika mzuri sana.
Alikuwa anafanya kazi nzuri na alikuwa karani treasurer wa mama. Yaani kobe na basanji bandi kali izingonge zisadaka zyabamanya. Lakini ibo kenda sa mulibukana kalutwiza kindu mba. Najua hapo huwezi sema amen. Akaniambia, "Pastor, nimepata transfer ya kwenda Nakuru." Wah! Kikapu ya sadaka hata ilikuwa inamjua. Nikamwambia, "Unaenda Nakuru?" Nilienda mlimani. Nikaomba one week, nikasema Mungu. Alikuwa anafanya pale GPO. Kobe na basanji bandi mpaka usale Nyasaye, milango ya transfer ifungwe. Akaniambia, "Mimi nimepata uhamisho." Nikasema, "Hapana, hiyo lazima niombe ifunge." Nikaenda mlimani Ngong, nikasema, "Mungu, huyu mpendwa amesimama na kazi ya Bwana. Kama ni maombi, anakuwa number 1 kufika kanisani. Tukiwa na ushirika, yeye ndio number 1." By then ilikuwa 2 or 3. Na alikuwa anatoa 15,000. Si unaona alikuwa na support hata kanisa. Na ile Nyasaye yakugasiza, unapata mshahara shilingi 50,000, lakini ukijikaza sana, fungu la 10 ni 100. I don't know whether you are reading the Bible upside down. Najua huwezi sema amen. Angalia jirani yako, kama amekasirika, mwambie ni kama wanasema ni wewe.
Hata mwingine akitoa unaona vibaya. Yaani kobe na bandu bimana mpaka bimana be mzimu ya bandi.
Alipoenda kazini wakamwambia, "Sasa tumecancel hiyo transfer, utaendelea kufanya kazi." Akasema, "Pastor, Mungu anasikia maombi yako." Nikasema, "Hiyo niliomba. Hiyo niliomba." Lakini kobe na bandu bolaza inu nazia bwangu. Inakole bwangu akole ndi.
Kwa nini maisha zaidi ya hapo?
Jambo la kwanza, when you die in Christ, is a doorway to rest.
Ni mlango wa kupumzika. Saa hii mzee anapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa amekubali Kristo, anapumzika. Lakini wewe ukitoka hapa,
ukifika tu kwa nyumba, unaanza kusema hakuna chumvi. Ni chumvi ni ifemba. Chumvi ikiisha kwa nyumba, mmeisha. Vitu vingine inaweza isha, lakini chumvi inafanya nini?
Sasa ukitoka hapa unaanza kukuambia
hakuna mboga, hakuna sukari, hakuna chumvi, ujikaze. Utapumzika wakati utalala. Najua huwezi sema amen. You see, huo ni mlango wa kupumzika. Kifo cha mwenye haki ni mlango wa kufanya nini?
Hakuna mahali utasumbuliwa.
Ni mlango wa kupumzika, kwa sababu death is a doorway to rest from the labor. Biblia inasema wamepumzika kutokana na tabu zao. Lakini kama ungali hapa duniani, lazima upitie tabu. Ambia jirani yako, lazima upitie tabu. Kama uko na kila kitu, unafikanga mahali unakosa hata sindano ya kushona. Unaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. I praise the name of the Lord.
Kwa hivyo kifo cha mwenye haki, Biblia inamuita amebarikiwa kwa sababu anaenda kupumzika.
Lakini kobe na bandi kali yenya gukuza, chigira wakola mang'ana madamanu, pakulanga bandu basia kali Tanzania. Munangire mukani tu ya be Uganda. Yasema ole kuza ebyokulya. Ukinongana busa, uchaka kote kote bibindu birayi birayi, na bandi tisenti zibula. Usizagara, uende tu polepole.
Kwa nini unasumbua watu? Mtu ambaye amekubali Kristo, hata akilala Pumzika polepole.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na bandi mwakira zilimani, yaani nyinyi ni wachoyo. Wenda abana babandi base ango ho dawe. Huko Nairobi wanaandikanga umbwa kali. Na hakuna umbwa kali. Yaani hutaki tu watu wakanyage kwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sandi za Nyasaye ndio bena kila kitu, lakini iduka abundu uze ku daktari akobola engoko dawe, inama, isukari, maguta. Lakini unakosa kujua bandu baza kusaba wowe maguta ubima. Kitambo tulikuwa hata tunaomba unga. Unaenda kwa jirani unamwambia bana baba lako nani nza? Jirani anakupatia unga kwa nini? Kwa mkebe. Unaenda unaomba mafuta. Matikano na kusaba maguta. Balakutangaza sabonole wosi. Umulola busa ni suti. Mugoloba sabya maguta wange.
Lakini kitambo tulikuwa tunaombana mafuta, unaomba mpaka hata chumvi, lakini siku hizi hauwezi.
Ulerora nabyo, lakini mugamba walakobola utalye jombe dawe, utanywe sukari dawe. Nze mpaka nzibisi zange ndayanze sukari. Mimi napenda sukari. Yaani wakinikataza nashangaa nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka niwe najificha. So,
mtu ambaye amekubali Yesu ni mtu amebarikiwa. Hata akilala anapumzika.
In fact, hatusemanga amekufa. Mwenye amekufa ni mwenye dhambi. Lakini mtu ambaye amempokea Yesu analala. Kama mzee analala, kama alipokea Yesu.